And steer clear of activities that compromise integrity. That the administrators underwent intensive training in public administration, governance, leadership integrity, disaster management, and protocol, as well as whistleblowing.
Hii process ya kuemploy village administrators ilianza mwaka wa 2018 na watu hawakutaka hapa Bungoma sisi tupatie hawa vijana nafasi. Tukaweka pesa 2018, wengine wakatoa. 2019 wakaenda kotini, wakaenda kotini Kisumu, wakaenda kotini Kakamega, wakaenda kotini Bungoma. Lakini mimi nikasema liwe liwalo, usiku mchana, vijana na wasichana wa Bungoma watapata kazi. In the next 2 weeks or 3 weeks tutakuwa tunafanya proper installation ya village administrators katika Bungoma mzima, na tutakuwa tunatembea kama ni Tongaren, tutakuwa na mikutano mbili, tutawafanyia wenye wanatoka Ndalu Ward, Tongaren na Soisambu, tutawafanyia installation mahali pamoja.
A national campaign dubbed Johari Bead Initiative has been launched to create awareness among communities to end female genital mutilation in the country. Under the program, hundreds of girls and women are expected to be economically empowered. The First Lady, Margaret Kenyatta, says the Johari Initiative has become a source of income and empowerment among women.
Is that the minute you touch a particular aspect of culture of a pastoralist, they think you are taking away the whole culture away from them. The initiative and the idea of the Johari Bead has brought in a new aspect.
This project has created a lot of awareness around the country, but also globally. It has raised awareness on the dangers of FGM and supported His Excellency our President's agenda to end FGM by 2022, liberate our girls and women from pastoral communities, from the shackles of poverty and indecency.
To achieve gender equality as required by our Constitution 2010 and ensure that Kenyan women realize their full potential, we must end FGM. I note with satisfaction that under the Ushanga Kenya Initiative, Johari beads have become an emblem of the eradication of FGM. More importantly, they have become a key source of income for women in the 7 counties where this cultural practice is most prevalent.
And still related to that, DPP Noordin Haji was on Monday 6th in Garissa County during the launch of guidelines on how to handle cases to do with FGM in the area. According to the DPP, FGM has been on the rise in the region, and this could be made possible by the fact that the cases are not handled effectively. The DPP says community justice should not apply in cases that put the lives of any citizen in danger.
Kuhusiana na mambo ya kukeketa ama FGM. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa nyinyi kuja hapa leo. Najua kama vile walivyosema waliozungumza mbele yangu, hili ni jambo ambalo limetusumbua sisi kama watu wa jamii wa pastoralist. Wacha niseme pastoralist, manake wengi zaidi ambao wanahusika kwa haya mambo ni jamii ya pastoralist. Na ukiangalia research ambazo zimefanywa, jamii ya Wasomali ndio kama walivyosema director wa anti-FGM ndio inaongoza na asilimia 93, ikifuatwa na jamii ya Wasamburu, alafu wa Kisii na Masai. Na hili tuseme hili kitendo sio kitendo ambayo ni mzuri Ni kitendo ambayo inasumbua na inaleta madhara mingi zaidi kwa wasichana haswa na wanawake baadaye, haswa wakiwa wanawake wakiwa wameanza mambo ya hedhi. Ni kitu ambayo inawasumbua. Kwa hivyo sisi kama ODPP tumeweka team ya desk ya kudeal na mambo ya FGM, na hii team zaidi ina wanawake, na tutajaribu kuhakikisha pia hapa kutakuwa na wanawake prosecutors wa kutosha. Tayari tuko kwa njia ya kuandika ma prosecutors zaidi ya 150. Na mimi najua nimelaumiwa kwamba watu wengi tume shortlist ni Wasomali, lakini ukiangalia kwa asilimia ile ya pale ofisini ni jamii hizi zingine ni watu kidogo sana.
And now let's shift to the Lake region. Public transport was temporarily disrupted in Kisumu on Monday after traffic mounted a crackdown on public service that did not comply with the traffic regulations. The Regional Traffic Enforcement Officer Mwangi Nganga said the operation is aimed at ensuring that PSVs were complying with the traffic rules ahead of the Christmas festive season. During the crackdown on the Kisumu-Nairobi highway, some of the impounded vehicles had their registration plates removed.
Kwa nasafiri kwenda Kitale kuelekea West Pokot, na nimesafiri usiku kucha, nikawahi gari ya asubuhi ya saa 12 nikijua nitafika mapema, lakini sasa kwa bahati mbaya tukashikwa tu kighafla, tukaletwa huku. Sasa tumekuwa na siku ngumu sana, tumetatisika.
Tarajia kitu kama hiyo kufanyika, na chochote ningependa kama serikali ingeweza kufanya, ingefaa kuarifu watu wakae wakiwa alert. So kwa hii kitu imefanyika kwa leo hatukuwa na nawea, ambapo mimi nimeshikwa nilikuwa
Wengi wanaendelea na kazi na magari zao ni mbovu. So kama hizo SACCO mmesikia zimetajwa, kweli zinatusumbua kwa njia hapa. Sisi tuko na governor, lakini hawa hawana governor na hawajashikwa hata gari moja.
Bearing in mind that we are going to the festive season, we would like to have our roads safe for the public use. And by that, we planned this operation in order to net the unroadworthy vehicles, vehicles which have not complied with the traffic regulations. And by our operation, we have managed to arrest 41 number vehicles. Others don't have road license, service licenses. Most of the drivers are without the required badges and licenses, and those are the among the kind of offenses we are detecting.
I'm taking a break, but remember that there are more news coming after the break, so stay tuned.
Hey there! No one is bothered with news that is misleading like you, our viewer. That is why you watch us. The universe of fake news is much larger than simply false news stories. Some stories may have a nugget of truth but lack any contextualizing details. They may not include any verifiable facts or sources. Some stories may include basic verifiable facts but are written using language that is deliberately inflammatory, leaves out pertinent details, or only presents one viewpoint. Fake news exists within a larger ecosystem of mis and disinformation. Are you a victim of fake news? Karada. Send us your story on maishatelevisionnews@gmail.com. WhatsApp us on 0746 999 841 or call us. We are Maisha TV. We are genuine news. Say no to fake news. Maisha TV, the Kenyan channel pushing information to Kenyan viewers through digital television platforms.
Maisha Prime News, Maisha Television.
News,
Thank you for choosing Maisha Television for this broadcast.
information,
The classes were in a poor condition.
cultural program, coming to you through all major broadcasting platforms. Special in-depth coverage from around Kenya. Exclusive reporting from all across Kenya and the continent. Maisha TV presents high-class programming, engaging talk shows from our studios and outside, broadcasting on a wide range of issues with trending perspectives.
I'm really asking our guys who are behind the camera to look for that clip and then play that clip.
Telling Kenyan stories you won't hear elsewhere.
The most wicked, wicked, wicked sight in my life is to see his tongue hanging almost up to here.
Tangu korona ianze mwezi wa tatu, tumekuwa na changamoto mingi.
Watching stimulating debates on a hot seat.
I guess. Wait, no, wait.
Let me tell you about the No, let me just You cannot be able to
Wait, no. No. No.
The latest happenings from around you on Maisha Prime. The Prime Talk shows connects us with realities of life. Hivi Sasa, looking at your everyday life
Wazazi wameweza kuwapa uhuru watoto wao na ndiposa
and local business, finance and investment.
Some levels of smuggling of sugar.
Maisha TV digital platform engages users everywhere through multimedia approach technology. The Maisha Television digital platform, your local and continental channel platform where you choose it, watch it, and love it.
Welcome back and thank you for staying with Maisha Prime News. And now moving on, speculations are high as the Orange Democratic Movement leader Raila Odinga is expected to declare his candidature for president this Friday in a meeting to be held at the Moi International Stadium, Kasarani. The ODM boss, together with leaders allied to him, have asked Kenyans to prepare for a big announcement which is expected to be made on that day. At the same time, the former premier received a number of defectors from UDA party from Kajiado County.
Na tunataka kuona kama serikali ya kaunti inapewa nguvu. Ndio sababu tulisema tunataka kuzidisha pesa ambayo inakwenda kwa serikali ya counties kutoka asilimia 15 hadi 35. Hiyo pesa ikienda kwa mfuko ya county na ikitumiwa vizuri, inaweza kuimarisha hali ya maisha ya county hizo. Na miundo msingi, mabarabara, tunajenga mabarabara ya sawasawa ya kisasa. Vile tunasema tunataka kujenga ingine toka Amboseli kuingia huko Mara. Tutaongea na Wakenya. Manake mimi tumezuru eneo zote za Kenya. Watu wa Maa tulikutana nao hapa Ongata Rongai. Watu kutoka Kajiado, walitoka Narok, walitoka huko Samburu, na kutoka Laikipia, hata Ilchamus wa Baringo walikuja pale. Na tukaongea kwa kirefu sana juu ya mambo ya Maa, shida ambayo wako nayo, mambo ya mazingira, mambo ya ardhi na kadhalika. Na sisi tunajua ile shida ambayo iko. Na vile vile nikauliza wao, vile mimi nimeuliza kila mahali nimeenda, nataka baba aendelee asiendelee? Basi Aendelee asiendelee? Sasa mimi nasema mimi nitajibu siku ya Ijumaa, nitatoa jawabu vile mimi nataka mambo yaendelee. Kwa hiyo mimi nataka watu wa Maa wakuje kwa fujo. Tumesema tunataka official delegate kutoka kila ward, watu tano tano, tano tano kutoka kila ward. Alafu wengine wanakuja tu, hao ni delegates.
And now today in our education segment, we focus on Namwela Secondary School.
You don't feel like doing it. Friends Boys High School Namwela, located in Sirisia sub-county in Bungoma County, is proud of good performance recorded by the students in the national exams under the leadership of Principal George Kisaka.
Okay, mimi kwa majina naitwa George Kisaka, mwalimu mkuu Namwela Friends Boys High School. Nimejiunga na hii shule mwaka huu mwezi wa 8 tarehe 10. Mimi mwenyewe nimefunza miaka 27. Nilikuwa Friends School Kamusinga miaka 13, nikafanya mpaka senior master, nikakuwa deputy principal na Kalila Boys, na nimekuwa principal shule tatu sasa, SK Bisucha, SK Second School Bumula Sub County. Pia nimekuwa miaka 4 Sipala Boys High School kule Bungoma East. Nimefurahia kujiunga na hii shule ambayo imeimarika. Hii shule ilianza mwaka wa 1965 kama mixed school, nikakuwa pia boys 2010.
Advocating on behalf of the school, Mr. George Kisaka, the principal, acknowledged the discipline displayed by the students, hoping for the best as they always champion in co-curriculum activities such as volleyball, which has gone to East Africa level, and are also targeting a mean of 7.1 in the next NEC exams.
Na mimi kujiunga kwa hii shule last year walipata mean ya 5.3 kwa KCSE. Mwaka huu KCSE tumeweka target ya 7.1, na experience ambayo niko nayo na wanafunzi, niko na imani kubwa kwamba tunaweza kufikia hiyo target yetu ya mwaka huu. Naomba tu kwamba stakeholders ambao wako wa eneo hii waweze kutuunga mkono ili tuweze kufikia ile lengo letu, ku make sure kwamba hii shule inakuwa shule ambayo ni bora kwa katika mkoa wa Magharibi, shule ambayo italea vijana vizuri. Hii kwamba inaonekana hapa ni la volleyball. Hii shule imefanya vizuri sana kwa volleyball kwa miaka nyingi, imeenda paka East Africa, imeenda national for many many years kwa volleyball. Pia soka pia tumejiandaa vizuri. Tunaomba tu Mungu kwamba hii janga ambayo tumekuwa nalo la corona liishe na turudi pia uwanjani kulea talanta ambazo wanafunzi.
The school has several projects such as good infrastructure, which offers conducive environment for learning.
Na imekuwa shule nzuri, imekuwa na revival ya kuimprove infrastructure 2017 ambapo wale ma friends wa Namwela Boys High School walikuja pamoja na wakachanga pesa kujenga tuition block. Waliongozwa na Bwana Francis Wangusi ambayo alichangisha pesa karibu 30 million ya kujenga hii tuition block kutoka 2017. Hasa nachukua hii fursa kuwashukuru ambao walikuja pamoja kujiunga pamoja na board ya Namwela Friends Boys High School wakiongozwa na Francis Wangusi, waliweza kuchangisha jengo ambayo linaonekana hapa nje ya tuition block na imechukua around 40 million. Na shukuru tu board of management na Francis Wangusi, na hii jengo cha malizika inahitaji karibu 5 or 10 million. Pia nataka kumshukuru ambaye ni mbunge wa area hii, Mecha Waluke, ambaye pia ameweka pesa nyingi sana ya CDF kwa hii jengo, na ingine pesa ingine imetoka kwa ministry kutoka Nairobi kwa ministry ya education, na hiyo pesa ililetwa kwa sababu ya mbunge wa eneo hii. Kwa hivyo nampongeza sana kwa kazi ambayo amefanya.
Mr. Kisaka promised the Namwela High School fraternity a great improvement in the coming national exams.
Na sisi pia kama shule tunaangalia, tuko na lot of teamwork kuangalia kwamba mambo ya nidhamu inakuwa nzuri. Yule ambaye anaenda kinyume na mambo ya nidhamu, hatuwezi kukosa kumkosoa. Mimi katika mashule ambayo nimekuwa sijawahi kuona strike.
Na nashukuru Mungu na imani kwamba hii shule haitawahi kuwa na strike ama jengo kuchomwa. Tunazingatia sana mambo ya nidhamu, tu karibu na wanafunzi, tunawashauri na kuwa guide na kuwa nao kila wakati, maana wakiwa kwamba wako idle wanafanya mambo ambayo si mazuri.
For Prime News Maisha Television, I'm Philip Simi.
Teachers implementing the new education curriculum for early childhood education development ECD to grade 3 are in support of the change, although the teachers are backing the implementation of competency-based curriculum, commonly known as CBC. They are of the opinion that the system has added more work and cost.
These foods are healthy foods. Don't compare this food with the modern foods of today. We are having pizza, burger, and the like. Those foods are not that healthy. Though we are giving our learners these foods, they are not healthy. So parents, it's a request that I'm making to you that we embrace these cultural foods or the traditional foods. Embrace these diversities and teach these learners that we are all supposed to embrace each other, our community, and there's no community that is very important than the other one. All communities are important. And so these learners, we want to, because they are in the same class, they are in the same, they are sharing so many things. We are teaching them that they should work as one. They should come as one.
And crossing borders, Adama Barrow has won a second term in the Gambia's presidential election, with thousands of supporters celebrating and opponents disputing the results. Barrow garnered 53% of the vote, according to the results released by the Electoral Commission late on Sunday. His main challenger, Ousainou Darboe, got 27.7%. Electoral Commission Chairman Alieu Momar Njai declared Barrow the winner, announcing the final results to journalists hours after rival candidates had challenged partial results that gave the incumbent a commanding lead.
Having received 457,519 votes in the election, I hereby declare Adama Barrow duly elected to serve as President of the Good Government.
Having been the lucky person to be chosen by you, I sincerely assure you, each and every one of you, that I will do all I can and utilize every resource at my disposal to make the Gambia a better place for us all.
And now let's get My Hustle, My Life, My Story by Anthony Osundwa.
Those who hustle will always tell and narrate a better story from their experience, and those who narrate the best stories of experience are always associated with a particular hustle. In the real setup of the Kenyan economy, small-scale traders are the real builders of the economy. This means they play a key role in the society. In Bungoma town, Bungoma County, we met David, a hardware dealer who narrates on how he started this kind of business.
Kwa majina naitwa David na mimi ni mwanabiashara mdogo hapa Bungoma. Na David si kijana vile, but ni mzee, naelekea miaka 40. Na ningechukua nafasi hii kuwashukuru nyinyi wana Maisha kwa kuweza kututembelea hapa, si wanabiashara wadogo, ili pia kutuinua pande hii ya marketing ambayo imekuwa ni shida sana kwa wanabiashara wadogo hapa Bungoma, hata kwa jumla. Ningependa muendelee na kazi hii, at least ifikie wanabiashara wengine wadogo, ili tuweze kuinua hii biashara ya hustlers kama kina sisi. Kwa jumla, kwa ufupi, kazi ya biashara nilianza kama miaka 6 ambayo imepita, na nilianza kwa kujikaza tu. Nilikuwa nimezunguka zunguka kule Nairobi, naona kila mtu na hustle yake, no matter how small it is, but kila mtu anajikaza. So mi kuja pande hii niliamua nianzishe hii biashara hii inajiita Mini Hardware, ambayo inauza vitu za house fitting na pia nafanya na kitu inaitwa locksmith. Nakata vifunguo za gari, za nyumba, na natengeneza locks, na pia nauza milango, nauza vifunguo, nauza locks. General vitu zozote zile ambazo mtu akishajenga anataka kumaliza mambo ya finishing, ndio nimeconcentrate kwa sasa. Competition ingawa hapa iko juu, kwa maana kuna duka zile za jumla ambazo ni kubwa, but tunashukuru Mungu kwa ile kidogo ametubariki, tunazidi kujikaza nayo na tuna hope Mungu akitufungulia njia zaidi tutazidi kupanuka. Nilianza na kitu ya kwanza, nilizunguka kutafuta biashara ile nzuri ambayo naweza anzisha na capital kidogo ambayo nilikuwa nayo kutoka kwa kazi ambayo nilikuwa nimeandikwa kule nje. So kitu ya kwanza nilitafuta ni business plan, nikajaribu kutafuta ambapo watu wanaweza pata suppliers wa kunisupply vitu zangu ambazo nauza hapa, na challenge haijakuwa rahisi kwa maana biashara imekuwa ni juu chini, ups and downs ni nyingi sana kwa biashara. Ukikuwa na capital ndogo unaweka, unapata mtu anaitisha kitu hauna, inabidi uuze kitu fulani ndio uongezee. Na pia uzuri pia kuwa na marafiki ambao una mobilize wanakuongezea ongezea kidogo ili uweze kusimama. Ule mwana anaanza biashara kama ana uwezo wa kupata capital, but kitu kubwa ni kuanza. Kuna wengi najua wako na capital ya kuanzisha biashara, but kuanza, the first step ni ngumu sana. But mimi kenye naweza waambia, just start. Anza hiyo kidogo ambayo the idea you have, implement, ianze from anywhere. Kitu ukishaanza hapo basi ingine itafuata rahisi.
He tells out some of the challenges they go through as traders.
Changamoto ni nyingi sana kwa biashara. Mtu asiye kwambia amefika. Hata wale ambao tunaona wana biashara kubwa hawajafika. Biashara ni kuvumilia tu. Kuna mahali uta make profit, kuna mahali unaenda hasara, kuna wiki hakuna biashara, kuna mwezi utafanya bila customer, iko biashara iko chini, but lazima ujikaze tu. Hata kama nyumba zinafaa zilipwe, lazima pia ujikaze kulipa. So challenges ni nyingi kutoka kwa maofisa wa county. Kama hujakata license pia lazima watakuharass. Kuna vijana wale ambao pia hawajajua ni nini wameamua wafanye kimaisha, wanakuvunjia duka, unaibiwa, unaanza from scratch tena. So changamoto tunapitia ni nyingi, vitu zinabadilika bei, mara ushuru iko juu, but tunajaribu kujisqueeze tu ile kidogo, hata kama ushuru iko juu, tukiona mwisho tumepata ka profit kidogo, tunashukuru.
David urges the national government to reduce on the interest on loans borrowed by small-scale traders, as this will make them feel more empowered.
Challenge moja kubwa sana kwa biashara pia ningependa kuongezea ni kuwa Kenya hii kupata capital ndio shida. Watu wangependa kuanza biashara, lakini kupata capital, kwa maana serikali haisaidii chochote. The government does not help in any way. Lazima ukienda kwa bank kuitisha mkopo uanzishe biashara, watakuuliza hiyo Biashara yako iko wapi? So ningeaje kama county government of Bungoma ingekuwa na njia ambayo inaweza kutengeneza akiba ya kuweza kusupport anybody mwenye ana idea kuanza biashara. Wakuwe na policy nzuri, at least hata kama mtu amechukua mkopo, hiyo mkopo kutoka kwa hiyo nini ambayo ameset aside, ikuwe ni rahisi kulipa pia, so that isaidie na wengine. Lakini challenges kubwa ni kupata capital ya kuanzisha biashara. Kila mtu angeanza biashara, lakini capital ndo shida, na serikali haisaidii, county government haisaidii, ambao hata national government ingeweka policies nzuri ambazo zinallow hata young people ama hustlers kama sisi ikuwe rahisi kuanzisha biashara.
He pleads with other small-scale traders not to be swayed up by those who lack goals and maintain being focused.
Kitu ambayo inafaa uko unauliza huko juu nje baada ya mambo ya biashara ni ufanye your own research. Mimi nataka kufanya biashara maybe ya kuuza mboga. Watu ambao wananunua mboga ni wangapi? Hivyo ndio inafaa ujiulize, ambao wanaweza kula mboga ni wangapi? Mimi nataka kuuza simiti, wajenzi ni wangapi? Lakini ukikuwa unauliza unapata mtu yote kwa barabara, ama unaona mtu anauza simiti, unaenda unamuuliza, ni wachache sana wanaweza kuadvise. Lakini wewe kenye mimi nimesema kuanzia mwanzo, just start. Biashara kuna kuchomeka na kuna kuinuka. Kitu ngumu ni kukosa kujaribu, but jaribu.
Anthony Osundwa, Maisha Prime News, Maisha Television.
Well, thank you so much for keeping me company throughout the bulletin. That's all you had for Maisha Prime News. My name is Rida Chebet Kering. See you next time.